Ukichunguza sana hawa watu wanatuambia ya kwamba tunataka ati kupeleka wananchi kwa kura ya maoni. Ni group mbili. Group moja ni watu tuliwashinda na wanaona ya kwamba tukipata nafasi ya kujenga reli na barabara na kuweka stima mambo yao ya kisiasa itapotea 2017. Ndio unaona wanasema wacha tukoroge hii watu ndio wakose nafasi ya kufanya kazi 2017, ati ndio wapate vile ya kutafuta kura. Group ingine ni ndugu zetu magovernors, wengine wao wako na maswali ya kujibu kwa sababu ya vile wametumia pesa ya umma. Badala ya kujibu maswali ya vile wametumia pesa, wanatuambia ya kwamba mkitusukuma sana tuwajibike, tutaungana na wale tufanye referendum. Sasa honestly, mimi nataka niwaulize, I want to ask respectfully our friends the governors, we want to grow this country. We cannot grow this country this way. Yani wewe kwanza unasema unataka pesa za umma utumie vile wewe unavyopenda bila ya kuulizwa na Senate, bila ya kuulizwa na National Assembly, bila ya kuulizwa na County Assembly, bila ya kuulizwa na Controller of Budget, bila ya kuulizwa na Auditor General. Wewe unataka kutumia pesa za umma vile unavyopenda wewe mwenyewe, na ukiulizwa unatuambia utatupeleka kura ya maoni. How is that going to be? Mimi nawauliza, wengi wa hawa watu wanaosukuma hii gurudumu ya hii mambo ya kura ya maoni ni watu tayari wako na summons huko Senate, wakuje wajibu vile pesa imepotea katika kaunti zao. So before any responsible governor, I wonder how anybody can get the moral authority to ask for more money if they cannot account for the money they already have. How will you? Kwani unafikiri hao Wakenya ni wajinga ati wakuje wakuongezee pesa, wewe ile umepatiwa umekataa kuwajibika, hutaki kuulizwa maswali na mtu yeyote, unataka kutumia pesa vile unavyopenda wewe mwenyewe, na ukiulizwa unatuambia ati utatupeleka kwa referendum? Hao? Hapana, hiyo no, hiyo hapana, hiyo hapana. Kabla hamjatuambia mambo ya kura ya maoni, my friends, muende mujibu maswali vile hiyo pesa ambayo mlipatiwa imetumika, mpaka wananchi wa Kenya waridhike. That is where it starts. Msitufanyie karata ya pata potea. Nyinyi wote mjue ya kwamba tumechaguliwa ndio tuweze kubadilisha maisha ya watu through quality leadership and programs and issue-based politics that will take our country to the next level. Na mimi najua ya kwamba tukienda barabara hiyo tutafaulu. Tutafaulu tukienda barabara hiyo.